Beautiful moment nyingine tena tunakutana hapa SNS. Mimi naitwa Chris Favors and of course hii ni kutokea HQ headquarters SNS, au sio? Niko na MC wa taifa, MC Pilipili. Kaka ni aje?
Bwana poa, mambo vipi?
Kwema?
Bomba kabisa mzee.
Bwana, kwanza karibu sana SNS mzee.
Bwana asante sana sasa.
Mhm.
Nimefurahi sana kuona SNS.
Yeah.
Yeah, kwa sababu unajua mimi mmoja kati ya watu ambao tumeiona kuanzia tumekuwa na Sky kuanzia yani natoka sehemu ile kwanza kuanzia Mwanza, yani nasema unaona ofisi moja pale. Alafu baadaye nikamwona una ofisi moja kwa Mwananyamala pale.
Ah.
Yeah, na mpaka alipoamua kuchukua hatua na mpaka hapa naona it's a very big thing.
Kwa mna yeah.
Mimi najua wakati nakuja sikutegemea kama itakuwa hivi.
Yeah, kwa au sio?
Yeah.
Karibu sana kwanza bwana.
Bwana asante sana bro.
Kama nilivyokuambia niko na MC Pilipili, unafahamu ni MC wa taifa mwenye anapenda kujiita. Kwanza niambie, kwa nini unapenda kujiita MC wa taifa?
Yeah. Mimi ni MC wa taifa kwa sababu ya kwanza kuhudumia nchi.
Mhm.
Unajua?
Yeah.
Mimi kuanzia nikiwa nakuwa nilikuwa natamani sana kuwa kama kitendo cha kwanza kusema natamani sana kuwa kama Diamond anavyofanya.
Diamond. Kwa nini?
Yeah, kwa sababu nilikuwa nakuwa MC lakini mara nyingi kabla tulikuwa tuna ma MC wa sehemu kama ma MC wa Dodoma, ma MC wa Arusha, ma MC wa Mwanza, ma MC wa, lakini mimi kuanzia naanza kwanza kupata jina Dodoma, nilianza kuwa naenda vijiji karibu vyote, yani nilianza vijiji karibu vyote.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa hicho kitendo cha kuto situli sehemu moja, baadaye nilianza kuwa MC ambaye nakuja kuperform Dar, na nilivyoanza hata kukaa Dar nikaa naitwa Arusha, naitwa Moshi, naitwa Njombe, naitwa Mbeya, umeona Tunduma.
Yeah. Mhm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nikaa najua kwamba kwenye kila sehemu au kila mkoa ambao wananiita wana picture kwenye watu hapa sasa tumuite fulani, umeona, yeah, tumuite Pilipili.
Mm. Pilipili. Okay.
Kwa nimeenda kwenye sehemu ambazo na uhakika hamna hata ma MC wengine ambao tuko nao hapo ambao wamegusa pale.
Okay.
Yeah.
Umemtaja Diamond na ukasema ulikuwa unapenda kuwa kama Diamond. Sijajua Diamond ana connect vipi kwenye hiyo story.
Diamond naye pia ni moja kati ya watu ambao nimewafahamu kuanzia wakiwa wanaanza kutoka.
Okay.
Yaani kwanza wakiwa wanaanza kutoka nilikuwa namuona.
Oh.
Yaani is very young, kwanza anaanza kuimba Mbagala, anaanza zile aso zake, moyo wangu, zile aso zake zinaanza, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana nataka kumsikiliza pia kwenye interview zake.
Okay. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napenda vile ambavyo anatoka anaenda kuperform labda Mwanza, anaenda kuperform sijui Arusha. Kwa na mimi nilianza kupenda kabla hata sijaanza stand up comedy, kujua kwamba naweza nikaitwa sehemu kwa ajili ya stand up comedy, lakini kwa ajili ya ule MC niitwe mikoani, niwe na hiyo nguvu ya kuitwa mikoani, na ndio maana nika invest kwenye digital na baadaye ika kick.
Mhm. Yeah. Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Safi. Mbali na kuwa MC wa taifa, wewe ni miongoni mwa MC ambao mnamiliki warembo wazuri na umekuwa unajisifu sana kwenye hilo mara zote.
Yeah. Yeah.
Hebu niambie hii inakufanya ujisikiaje kwanza?
Nijisikie vizuri kwanza, kwa sababu unajua unapomiliki mtoto mzuri, alafu mrembo, alafu mrefu, alafu mweupe, alafu sawa.
Mhm. Mhm.
Ndio maana nasema kwa sasa hivi kwa nchini Tanzania, wanapokuja wasanii, watu ambao kapo zao ni za hatari, umeona, ni Diamond na Tanasha na mimi na Cute Mina.
Yeah. Mm. Mhm. Yeah. Cute man.
Basi, basi, basi.
Bwana.
Yeah.
Hongera sana kwanza.
Bwana nashukuru sana.
Mimi napenda kwa sababu unapenda kujikubali na of course unafanya vitu ambavyo vina make sense.
Ya, nashukuru sana.
Au sio? Sawa. Sasa naamini Tanzania kuna warembo wengine wakali kabisa. Nikikwambia leo labda uniandalie top 5 ya watoto wakali kutoka Tanzania, ukimweka Cute Mena ndani, nafasi 4 utampa nani kutoka kwa mastaa wa Bongo?
Kutoka Mastaa Bongo, okay.
Mhm.
Kwanza Cute Mina kwa mimi ndo nitampa namba 1.
Mhm.
Ya, kwa sababu ndiye ambaye anaongoza. Hawa wengine sasa si natakiwa kwa sababu vigezo ambavyo natumia kwa Cute Mina vinajitegemea.
Yeah.
Hawa wengine nitumie vigezo vipi?
Chochote kile ambacho unaona kidogo labda anaweza kafiti kujoin top 5 ambayo Cute Mena yupo.
Naona sio rahisi. Naona sio rahisi. Labda sijui. Labda niseme waigizaji labda au nini.
Mhm, waigizaji wote ule.
Lakini kwa nani, kwa ule uzito ambao Cute Mina anao kwa hawa wengine, yani sidhani kama wanagusa.
Mm. Mm.
Sidhani kama wanagusa, yeah.
Ah.
Sidhani kama wanagusa.
Eh bwana. Kwa wote asijue kina Wema, Hamisa nani hawajai hapo.
Yeah, hawajai.
Ah.
Hawajai. Hawajai kabisa. Hao nilikuwa nimeshawafuata kama ningetaka wawepo kwenye kiti ambacho Cute Mina anakaa.
Eh bwana.
Yeah.
Safi. Bwana, mimi napenda sana maneno yako MC Pilipili, of course ina make sense. Niambie sasa, kwa sababu umewataja hao ni mastaa ambao of course tunafahamu watu wengi wanawatazama kutokana na wamekuwa na ushawishi. Labda naamini kwenye mahusiano kuna swala la wivu. Una mawasiliano na mtu yoyote pengine ambao ni star na labda mnawasilianaga sana na ishatokea pengine kawasiliana Cute Mena kamind na nini kutokana na kupiga pigia simu sana?
Cute Mina ni muelewa na of course nilipoanza tu kuwa naye nilimwambia kwamba ni mtu wa watu na ni mtu ambaye of course hao mastaa wengi ambao tunawasiliana nao kwa sababu ni kama tuko kwenye community fulani moja.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo na wengi wengi sana mastaa wengi sana ambao wamesema bana sisi tutakuja kwenye harusi yako, na wengi waelewa na wengi wamemkubali Cute Mina, yeah.
Okay. Okay. So hata kama sometimes mnawasiliana, unajua kuna zile ushikaji mwingi sana mnapigia, ikipigwa simu usiku unakuta hey, call labda nani? Labda Wema, sijui Irene Uwoya nani? Fresh cute hana noma.
No, lakini na wenyewe wale wanajua kwamba kama saa 4, ikifika saa 4, saa 8 labda I mean saa 6, yani akipiga labda awe na shida fulani muhimu sana.
Okay. Okay.
Lakini otherwise anajua kwamba bwana huyu jamaa sasa hivi ana mipango hii au ana nani hizi.
Okay.
Unaona kama ikitokea kwamba amepigia.
Yeah. Wewe ni MC na unafanya shughuli mbalimbali na shughuli zako nyingi sana zinafanyika mida ya usiku. Pengine inakupa changamoto gani katika mahusiano yako?
No, nimuelewa kwa sababu huyu mtoto of course kwa sababu sasa hivi kwa kiasi kikubwa ni anakaa kwao. Kwa hiyo haingiliani, isipokuwa ni mara nyingi huwa anahakikisha kama nimerudi au kama nimefika nyumbani salama, alafu naye ndo analala.
Yeah.
Kwa hiyo haingiliani sana, lakini haina zile za zamani zile labda umetoka sherehe umemaliza labda saa 6 saa 7 ukaamua uende Maisha Club labda, afu ukae mpaka saa ngapi, afu uende sijui kwa mshikaji gani, ukae mpaka saa 10 afu ndo urudi nyumbani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ushajua kwamba sasa hivi unatengeneza discipline nzuri ambazo ukimaliza tu unaenda home.
Au sio?
Yeah.
Sawa. We nakumbuka kipindi unamvisha pete Cute Mina ulitrend sana mpaka ukafanya media tour, wengine walikuwa wanasema unafanya media tour. Kutokana na lile chozi ambalo lilimwaga kwa Cute Mina. Of course anastahili ile chozi kutokana pengine na uzuri au wewe mwenyewe vile ambavyo unaona kama unavyomsifiaga mara zote.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna wasanii ambao tayari wapo kwenye mahusiano na washavishana pete ambao unaweza kusema wamekuunga mkono wewe, yani wameingia kwenye chama chako ambacho wewe upo sasa hivi hujafunga ndoa lakini tayari ushamvisha pete Cute Mina.
Yeah. Yeah.
Kuna Nikki wa Pili kamvisha pete mpenzi wake, lakini kuna Harmonize kamvisha pete mpenzi wake siku za hivi karibuni, lakini kuna Majizo pamoja na Lulu.
Yeah.
Hao wote hawajafanya kitu ambacho ulikifanya wewe, kwa mfano kumwaga machozi na nini. Pengine unafikiri labda katika hawa ambao nimewataja, yupi alistahili kumwaga chozi? Kwa maana ya kwamba kati ya Lulu ama mpenzi wa Nikki wa Pili na Sara, yupi alistahili kupata machozi kama chozi lile ambalo lilitoka kwa Cute Mina?
Harmonize atakuwa amwage shozi.
Kwa nini?
Yule mtoto bwana, unajua mimi yule Sara bwana.
Sara.
Mimi nilikuwa nikimuona hivi nifikiri bwana ni msichana fulani labda mrangi, unajua rangi wengi weupe, au labda si kutoka hapa labda au kama amejichubua au nini. Lakini bwana nimekuja kuangalia ndugu zake wazungu kabisa afya.
Okay.
Kumbe Harmonize bwana kaoa mzungu kabisa, yani mzungu, yes no thank you very much.
Yeah.
Ni mzungu kabisa. Sijui anaongea Kiingereza gani, lakini nafikiri ndio maana hii bwana ni mwita, ni ile mwita, yani mimi nakumbe ndugu zake binamu, dada binamu sio nini wale wamepanga naye hivi, ukiangalia kwenye ile picha Harmonize peke yake.
Ni Muitaliano yule. Yeah. Yeah.
Tena Harmonize amezidi, weusi wake umezidi alivyokuwa na nini kule unajua.
Okay.
Tofauti na akiwa Mtwara au akiwa hapa anakuwa mweusi ndio na wengine, lakini kule sasa wale unajua weupe mpaka kama wekundu hivi.
Hey.
Umeona? Kwa hiyo Harmonize amezidi weusi kweli. Sasa Harmonize pale alitakiwa alimwage kabisa bwana.
Okay.
Sababu Harmonize da, yani mimi da nimshikie ambaye nimemuona mimi toka mara ya kwanza kipindi kile naongozana na Diamond. Kwa kuna shule moja hapo Mbezi hapo walitualikaga mimi na Diamond.
Yeah.
Na Harmonize akaja nini nini, mshikaji unajua, akawa ni mtu ambaye mimi nimekuwa naye karibu kama mchizi tu yani nini.
Okay.
Na hapa katikati wakati wa birthday yake alivyoonyesha jinsi alivyokuwa kule mtaani ya
Kwao Mtwara.
kwao kabisa, sio akicheza vitu kama vile, alafu kuja kuchukua mtoto kutoka Italy.
Yeah.
Yani ni kitu ambacho kimempa nani, labda sijui, lakini inawezekana labda alimwaga ila hajataka ionekane pale ya, lakini hatujaona chozi.
Hatujaona kwenye ile video. Alisha share video kwenye account yake lakini hatujaona chozi pale.
Pengine alimwaga nyumbani labda wakati wa kulala, nitamtafuta. Lakini bwana mimi napiga bwana. Azee kawa mzungu kabisa, yani mzungu kabisa bwana.
Okay.
Yeah.
Sawa, Harmonize umemzungumzia na alishampeleka mpenzi wake Mtwara kwao siku ya birthday.
Yeah.
Pengine ushampeleka Cute Mina ashaenda Dodoma nini?
Yeah, kitu mimi ameshaenda.
Ah. Kwa ukweni nini fresh msha maisha yale ni unatokea Dodoma kijijini au pale mjini?
Ameshaenda. Ameenda. Pale mjini, lakini nje kidogo ya mji, Ukaswaswa, yeah.
Okay. Kwa ashaenda kule kupika pika kwenye kuni na nini?
Ameshafika, ameshapaona nini na nyumbani anamkubali.
Anaweza kwanza kupika kwenye kuni mzee?
Anapika. Kabisa.
Safi. Tunaamini katika watu ambao wanatazamwa sasa hivi MC Pilipili siwezi nikaacha kukutaja kutokana na Umeingia, yani ulikuwa unafahamika kiukubwa huo, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano vile vile naweza kusema imekutoa sehemu moja kuhamisha kupeleka katika dunia nyingine.
Yeah. Yeah.
Pengine ni couple gani ambazo ukizitazama huwaga zina kuinspire sana?
Couple as couple kwa watu maarufu au kwa watu maarufu, Mzee Mengi pamoja na Jacqueline Ntuyabaliwe.
Watu maarufu. Na nimeona unamweka sana kwenye peji yako Mzee Mengi.
Kabisa nakubali sana. Mimi of course Mzee Mengi kwanza tunamwona tunatoa zile hotuba nini, huyu wifi yetu huyo kwa Mengi ya.
Jacqueline. Yeah.
Kwanza naimba zile nikipata wako sini nini nashika mkono. No, yani sipatage picha.
Mhm.
Yaani ile kwa sababu ile alikuwa anaimba kabisa yani vile kama kina DC kina nani nani.
Yeah.
Umeona hata kuna wimbo wake mmoja ambao amefanya na nani na JMO.
Mhm.
Ambao nilikuwa nauelewa sana hivi. Kama upo kwenye helicopter nini nini nini.
Okay. Yeah.
Si nikipata wanga tena.
Aha.
Sasa ningemwangalia yeye na ugumu ambao Mengi kufikika ulikuwepo, sipati picha ya Mengi alimuona kwenye video ndo akasema, au yule alikuja akaimba kwenye yani sijui alikutana vipi yani.
Mhm.
Lakini ni moja kati ya couple ambao mimi naikubali sana. Alafu nimewaweka kama role models wangu ya.
Okay. Na nikipita kwenye peji yako yani umewapost zaidi hata mara 5.
Kabisa wale napenda sana, angalia, napenda sana maisha yao.
Wametimiza miaka 4 mwaka huu. Pengine ulikuwa na nini special cha kuambia?
Yeah. Kwenye kutimiza miaka 4 kwanza wametuondolea kwamba kwanza miaka sio mapenzi, lakini pia pamoja na miaka sio mapenzi, ni jinsi ambavyo yule msichana yuko very proud kwa Mengi.
Yeah. Mhm.
Kitu ambacho kizuri, lakini pia Mengi alivyo wazi kwamba pamoja na ubizi na ni mtu wa biashara, mtu wa kazi na nini, lakini ana muda wa mapenzi.
Mhm.
Yeah. Muda wa mahusiano, yeah.
Okay, sawa. Na nimeona kuna post ambayo ulipost ukawa unaelezea mahusiano yao, kwa mfano huyu Mengi na Jacqueline. Na ukasema kwamba Jacqueline ni twiga alafu Mengi ni mfupi kidogo. Kwa kama mnafanana kutokana na wewe Mina ni twiga alafu mfupi kidogo, na ukaongezea kwamba watu wafupi kama hivi wanakuwa na mahusiano yenye couple za kufanya hivyo, kwa mfano mwanaume mfupi ama mdada mrefu ama msichana mrefu wanakuwa wana hela.
Yeah.
Hii ikoje na kwa nini ulisema hivyo?
Kwa sababu unajua msichana anakuwa anaweza kuona mbele. Unajua kuna msichana, ukiwa msichana mrefu kidogo anakuwa anaweza kuona mbele.
Yeah. Mhm.
Kuona future, kuona kesho yako itakuwaje. Anaiona.
Okay.
Umeona? Anakuwa na nafasi ya kuona kesho yangu itakuwaje.
Uh-huh.
Sasa na mmoja ambapo na msichana wangu naona ni mrefu, unamuuliza baby kesho tutaamka na nini na nini, kwa anaweza kuelezea vitu vya kesho. Kwa hiyo na hata Jacqueline Ntuyabaliwe naye pia ni mtu ambaye anaona mbele.
Anaona kesho.
Yeah. Kwa ndio maana hata nilivyoona hata kwenye ile picha ile umevaa vikofia, umeona umevaa vikofia. Naambia hata mimi niliwishi ile.
Mhm.
Sema mimi kwa sababu ya matatizo upepo unaweza ukapeperusha zile kofia.
Nimeona yeye akasema upepo unaweza kaondoka na kofia na nini.
Hatari sana, hatari sana.
Eh bwana, safi.
Yeah.
Kuna couples ambazo hawajavishana pete. Yaani wapo. Umemtaja Diamond, umesema hii ni couple ambayo yani nyinyi couple zenu mbili ndio unaziona kama ni kubwa. Lakini kuna couple ya Jux na Vanessa, si ndio?
Yeah.
Na kuna couple ambazo nilikutajia mwanzo kabisa za kina Nikki wa Pili nani na nani. Pengine labda ni couple gani ambayo unatamani kwenye siku ya harusi wewe ukawa MC?
Kwenye kapo yao.
Katika hizo couple ikitokea labda umefikia stage ya kufunga ndoa, unatamani kabisa mimi MC Pilipili nikawa MC kwenye nika MC hiyo harusi.
Ya kina Nikki wa Pili.
Kati ya Nikki wa Pili, Diamond, kuna Jux na Vanessa.
Yeah, Nikiwa Pili na hiyo Nikki wa Pili naipenda, ya Diamond naye pia, Diamond na Tanasha.
Mhm. Yeah.
Wakiishia hapa nitafurahi sana.
Oh yeah.
Nitafurahi sana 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 kwamba Diamond huyu Tanasha akiwa ndo nani mtu wake, sasa itakuwa kitu kizuri sana. Alafu ya kwa sababu ya nafikiri hiyo ya hiyo nitaipenda sana.
Okay.
Nitaipenda sana na naikubali sana. Lakini pia kuna couple nyingine ya nani ya na Real na
Na Aika. Yeah.
juzi hizo kwa na celebrate miaka 10.
Mhm, yeah, kwa pamoja. Yaani tunaweza kusema ni kwa sababu wanasema ukikaa na mwanamke zaidi ya miezi mingapi stari ni mkeo.
Ni mkeo kabisa.
So tunahesabu kama wameoana ingawa haijawa official.
Sasa na wewe siku ya harusi yao unaweza hata vigelegele visiwe vingi sana.
Yeah, haishtui sana eh.
Na wengine wakubali sana na wenyewe pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, unapanga kufanya ndoa yako kwenye uwanja wa Taifa, na tulikutana leaders ukaniambia hizo habari.
Yeah.
Kama tuliongea kuhusiana na masuala ya ndoa, ukasema nafikiria kama sio Mlimani City basi naweza nikaenda pale Leaders, kama sio Leaders basi nitaenda Taifa. Pengine hii iko serious au uliongea tu?
No, iko serious, iko serious kwa sababu hii ni shughuli ya taifa. Mimi siku na visha pete, niliona nilikuwa na watu karibu 200.
Mhm. Yeah.
Karibu 200, 300. Na wale watu ni wakaribishe kwa simu tu kwenye kwa tume message na nini na nini kama siku mbili tatu hivi kabla ya event, unajua.
Mm. Mhm.
Na mara nyingi wale ambao nakuwa nao wale ndio ambao walikuwa ni watu wa familia.
Okay.
200, 300. Lakini sasa hivi wako watu wengi sana kutoka sehemu kubwa ya nchi yetu ambao pamoja na kwamba wanataka waandae huku walipo. Yaani mfano kama kuna watu wa Mwanza ambao wameshaanza vikao, watu wa Dodoma ambao wameshaanza vikao, watu wa Amini Arusha ambao wameshaanza vikao.
Yeah.
Umeone, na juzi Njombe walikuwa wananitafuta kwamba Njombe hebu watulie kwanza, maana unaweza ukajikuta honeymoon umeenda mwezi wa 10.
Okay.
Niambia wasubiri kwanza. Umeona, tuifanyie hapa. Lakini kwa jinsi ambavyo tumekaa, kwa watu ambao tumeendelea kuwapokea na kuendelea kupata, tunafikiria kwamba kama tutapata ruhusa uwanja wa Taifa tutafurahi.
Yeah. Okay.
Tutafurahi nifanyie pale. Na nisema pamoja na kwamba kwa watu kuingia labda kunaweza kuwa na ugumu huna ule wa kwenye kutoa kadi na nini. Umeona, at least hata tuweke viingilio, ili tuweke viingilio kwa sababu MC Pilipili amekuwa mtu wa watu, especially watu walio wa chini zaidi ambao
Okay. Na watu wengi wanatamani kuja kushuhudia ndoa yako vile vile.
kabisa. Na watu wengi wenye simu yake anaingia na anaangalia clip moja, clip mbili kwa YouTube kwa nini. Sasa hao ndio ambao wanataka kuja kwenye sherehe.
Okay.
Kwa hiyo nimemwambia pamoja na kwamba tuko na makampuni kadha wa kadha ya TV ambayo wanataka kuja kuonyesha live, lakini tufanye kitu ambacho hata hawa wanaoweza kupata 6,000 7,000 pia apate haki ya kuja kwenye harusi, kushuhudia harusi.
Okay.
Kwa hiyo tuendelea kukaa na watu, kama kuna jamaa mmoja ambaye tumekaa naye kujaribu kuangalia kwamba tunaweza kufanya kitu gani ili tukatengeneza utaratibu hawa wote wakaja wakawepo. Kwa hiyo nimejaribu kuongea na Moko Biashara, Moko Biashara ili aweze kukaa Moko moja ambao nipe wazi kwamba tuweze kukaa tuangalie katika namna ambayo hawa watu walio wa nje, of course tunataka sehemu kubwa waone, lakini pia hawa wengine ambao watapata kuja wakiingilie waje.
Okay. Yeah, Moko namfahamu. Ni mwanangu sana. Okay.
Yeah.
Hongera sana bwana. Tulikutana vile vile kwenye shughuli ya Mona Lisa wakati anahitimisha ile Hour Festival pale Makumbusho ya Taifa Posta. Na ulivyoenda kutoa tuzo ilikuwa ni kwa Riyama, eh?
Yeah.
Tuzo ya Riyama, eh?
Ilikuwa area mwenyewe.
Ukaweza kusema kwamba nafikiria pengine nikamweka Pierre akawa katika kamati ya vinywaji. Hii ikoje?
Yeah.
Ilikuwa serious au litania?
Aha. Yeah, no, you got serious. So me of course Pierre namjua, ni mshikaji na nimekuwa naye, na mimi unajua nimekuwa mwalimu wa Kiswahili. Kabla sijaje nimekuwa mwalimu wa Kiswahili na mkuu wa department ya Kiswahili wa DCT Jubilee High School kule Dodoma.
Okay.
Kabla. Sasa mmoja kati ya msemo mmoja wa Kiswahili unasema mchawi mpe mtoto.
Bwana.
Akulelee mwenyewe mwenyewe. Kwa nasema kwamba yeye mwenyewe Pierre ndiye ambaye awe mwenyekiti wa kamati ya vinywaji. Kwa sababu yupo kwenye kamati. Sasa wewe mwenyekiti wa kamati ya vinywaji asimamie.
Ya vinywaji. Okay.
Ize atoe. Sasa kama namuona it's okay.
Bwana, big shout out kwa Pierre kwa sababu unaona anaendelea kula mashavu na anaenda Misri, kapata shavu juzi alivyokuwa bungeni.
Yeah, niliona ile bwana.
Anaelekea Misri ku support timu ya taifa kule. Of course sio kitu kidogo sana.
Kabisa, na watu wanajiuliza sasa kama walevi wanapata baraka kama zile, wavuta bangi wanakosea wapi?
Yeah, nimeona hiyo kitu. Kuna mtu nimeona vile vile ameshare kwenye status WhatsApp akawa anasema kama wavuta bangi wanafeli wapi?
Yeah. Wanafeli wapi? No, lakini jamaa anajitahidi na huu ni wakati wake.
Yeah.
Yeah.
By the way, bangi is illegal, uruhusiwi kuvuta, ni kosa kisheria.
Uruhusiwi yeah.
Yeah.
Hata pombe haitaki kuongeza sana, yeah.
Kunywa kupitiliza. Sawa. Bwana, anapiga story na MC Pilipili, mwenyewe anapenda kujiita MC wa taifa. Leo ametembelea hapa SNS headquarters. Tunapiga mastori mengi ikiwa ni mahusiano lakini vile vile maisha yake, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vinamhusu sasa hivi. Mambo ya moto kabisa, tunaelekea kwenye ndoa. Naamini tutapata kadi za kutosha tu hapa SNS staff wote at least wapate kuingia pale Taifa.
Kabisa, sasa muwepo pale. Lazima muwepo pale na lazima kitu kiruke hewani.
Okay.
Muone kiende hewani. Na mimi unajua SNS pamoja na vitu vyote, pia kitu kingine ambacho nakubali sana SNS ni kapo ya mkurugenzi bwana.
Bwana.
Ya bwana, yani huyo Sky Tanzania na Baby Sky ni hatari.
Yeah.
That's very nice. Mimi na appreciate sana. Maana pamoja na kapo ya kina Mengi na Jacqueline, kapo ya Sky na Baby Sky ni hatari.
Yeah. Na sio mara ya kwanza unaizungumza hii. Mimi naweza nikawa shahidi wa hii. Kuna siku tumekutana, ilikuwa kwenye event moja, siwezi nikakumbuka vizuri.
Yeah.
Uliweza kuongea hii.
Yeah.
Umeona, ukasema inani inspire sana hii hapo.
Yeah, kabisa.
Yeah.
So unajua sisi tumeweza kumsikia Sky Tanzania akiwa anaendesha zile nani za kurap nini nini, unajua? Za kuwa Mwanza kule.
Yeah.
Unajua akifanya hizo issue na nini. Na mimi mara ya kwanza kumuona amempost Baby Sky, nilifikiri Baby Sky ni Bongo Movie. Sababu ni yani Sio yani namheshimu, lakini dem fulani kama Sister Du fulani akaona.
Oh yeah.
Alafu unaona akaja akaingia kwenye mambo ya media. Akaingia kwenye mambo ya media alafu ana passion. Yaani mimi nakuta saa 6, saa 6:30 ana comment ndo ameamka au ndo anaendelea na kazi au ndo watu walala au ndo unasikia kitu kile sauti anambeba na mke wangu huyo. Nikaona kwa yeye alikuwa moja kati ya kitu cha kwanza kuweza kuona ya kwamba kwenye unapata life partner, unapata partner ambaye anaingia kwenye life, kwenye lile wazo lako na aka support afu akaenda nalo akashuka nalo vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo Baby Sky ni moja kati ya watu ambao wame support sana vizuri sana, na nafikiri hata neema hii ya SNS kuwa kubwa kiasi hichi ni sababu Baby Sky naye ameamua aweke mguu wake wote na ya eti ya basi ndo maana.
Yeah. Ndo president, yani ndo kila kitu hapa SNS. Yeah, kila unachokiona hapa SNS basi ujue Baby Sky ndo kahusika.
Ndo maana.
Yeye ndo rais wa SNS. So big shout out to Baby Sky.
Ndo maana. Ya Baby Sky ya.
Yeah, sasa Pilipili tumalizie na hii Pilipili Events. Of course hii imekuwa ni kubwa sana na mimi nimekuwa ukishare hii show yako kwanza. Tuambie mafanikio ya hii show tangia imeanza.
Yeah. Show imeenda vizuri. Imeenda vizuri sana ya PP Live. Mimi unajua wakati na nilivyopata ajali nani Mwanza, wakati nakuja huku nilinusurika ya ajali ya Prado.
Ajali yako ya Prado ile. Maana unapenda sana kusema Prado.
Yeah, ajali, unajua kupata ajali ya Prado au ajali ya BMW kama nayo, yani hata kama umenusurika unaweza ukajichukua picha pale kidogo.
Selfie kidogo.
Selfie kidogo.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nilisema kwamba nitapona, nitapoendelea vizuri nataka kuichekesha Tanzania.
Okay.
Sasa hivi nashukuru ndio sehemu ambayo nimeweza kufikia. Hii ni show yangu ya tatu kuifanya.
Okay.
Nikiwa kwenye show ya kwanza ambayo nilifanya kwa kujitolea katika TV moja. Nilifanya hiyo show ilikuwa inaitwa Cheka na MC Pilipili, afu kuna show nyingine tena nilikuja kuifanya kwa The Clip show ambayo nilifanya miaka mitatu hivi. Kwa hiyo hii show sasa ambayo nimeanza kwenye television ya taifa ni show ambayo itagusa na ni watu wakubwa wa serikali ambao waliniona kwamba bwana, you have to come na inabidi ufanye kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo nimependa sana, na mimi mara nyingi nataka kuwa mfano na kuweza kuipeleka especially stand up comedy kwa watu walio wa chini wa nyumbani waone, umeona, na wafurahi, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wameanza kufanya stand up comedy kwa Tanzania.
Yeah.
Nafikiri ndo moja, ndo kama mtu pekee ambaye nimeanza kufanya stand up comedy na mafanikio yameonekana. Kwa hiyo watu wengi sana ambao wanaendelea kutufuata na nini, hiyo show ipo na imeshaanza na inafanya vizuri kwa kweli ya.
Okay. Hongera sana kwa sababu mimi sina shaka na uwezo wako, umekuwa ukifanya poa kwa kila jambo ambalo unafanya, au sio?
Bwana, nashukuru sana.
So big shout out kwako wewe, lakini nimeona una show ambayo unafanya Arusha na Eric Omondi.
Yeah, show yes.
Tarehe ngapi hiyo?
Yes, hiyo itakuwa ni tarehe 23, no, 22, sorry.
Okay. Yeah.
Itakuwa ni Jumatatu ya Pasaka.
Oh.
Nafanya show pale, nitakuwepo mimi Masi atakuwa na host pale, lakini itakuwepo mimi, atakuwepo pia Eric Omondi, atakuwepo pia Chipukizi, ambaye pia ni comedian mkubwa sana huko Kenya.
Yeah. Yeah.
Na pia na tutachukua wengine wawili watatu ambao tutakuwa nao wa kutoka hapa kwetu kuweza kusupport.
Okay.
Lakini mimi ninavyo perform na Eric Omondi this time, yani ni kama dream. Mimi nilivyoanza akati nasema nataka kuwa comedian, nataka kuwa comedian. Eric Omondi ni moja kati ya watu ambao nilipewa kama role model kwamba muangalie uwe kama huyu, uwe kama huyu. Nilipewa yeye, nilipewa Churchill, nilipewa Basket Mouth. Na ni watu ambao niliwaangalia miaka kama 8 9 iliyopita.
Yeah.
Umeona nikiwa sikuzani kama ningekuja baadaye kuja kufanya nao. Lakini nilikuja kuona ya kwamba katika kitu chochote unapoweka passion yako, ukasahau kuhusu pesa, lakini ukaweka tu kwamba this is what I like au hichi ndicho ambacho nakipenda na nikakifanya kwa nguvu, baadaye kinakuja kukupa nafasi nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mimi ambapo napata nafasi ya kuperform jukwaa moja na Eric Omondi kama Jumatatu ya Pasaka, najaribu kuonyesha ya jinsi ambavyo mtu unaweza ukawish kitu na kikawa.
Yeah. Okay.
Mimi kabla ilikuwa ni ndoto tu, na nilikuja huku da, ndo mtu wa huku ndo alinionyesha bana, unamwona huyu jamaa, na nikaenda Kenya nikamuona, nikamwona na Churchill pia, lakini baadaye nilipata nafasi ya kuperform nao wote.
Okay. Sawa, ni kitu poa sana. Sasa najua itakuwa ni show kubwa sana kwa sababu naamini katika uwezo wa Eric Omondi na uwezo wako vile vile, au sio?
Yeah.
Unahudhuria sana kwenye hayo ma event mengi, maharusi na nini. Pengine ni nyimbo gani ambazo ukienda kwenye masherehe zinaombwa sana kuchezwa?
Kwa sasa hivi Tetema.
Yeah. Tetema.
Kwa sasa hivi Tetema ina nguvu sana. Yaani Tetema ina nguvu sana.
Oh yeah.
Lazima ya. Labda kwenye nyimbo za zamani labda Kitambaa Cheupe. Yeah, Wetu King Kiki. Yeah, lakini hiyo Tetema ina nguvu mno.
Okay.
Yeah, ina nguvu sana.
Bwana, nilikuwa na MC Pilipili kutoka hapa SNS headquarters. MC bwana, kuna chochote pengine unataka kumalizia?
Mimi nafurahi na niendelee kuomba tu watu waendelee kutuunga mkono, kwenda kuangalia, na pia SNS ndo sehemu pekee ambapo watu wapo wako talented lakini pia wana vision na pia inaonekana.
Yeah. That's right.
Kwa hiyo sehemu za mastaa wote Tanzania na sehemu ambapo unaweza kusikia habari za mastaa wote Tanzania, sehemu zote za watu wote kuhusiana na burudani na nini, kama ume subscribe SNS uko sehemu sahihi.
Yeah. That's right.
Yeah.
You already know, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na MC Pilipili hapa SNS leo, lakini nikukumbushe vile vile kama MC alivyokusisitiza, subscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi. See you next time kwenye exclusive nyingine.